Kumbuka tuko maeneo ya Vunja Bei Sinza hapa, na leo ni utambulisho wa jezi rasmi za klabu ya Simba. Ndio hivyo, watu wamekuwa ni wengi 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 sana, na kumbuka tu hapa watu wanahitaji kupata jezi, wengine hawajapata jezi, duka limefungwa, watu wanaingiza kidogo kidogo ili kupata jezi. Niko na mshikaji wangu hapa. Brother, mambo vipi?
Eh bwana fresh.
Uko poa?
Ya niko poa.
Bwana, duka limefungwa lakini ndio hivyo. Jezi unategemea kupata saa ngapi?
Da, yani hapo ni tushakata tamaa, tuelewi kabisa jezi zetu tutapata saa ngapi? Maana tumekuja toka saa 4 asubuhi, lakini kama unavyoona hivi, unaona kabisa hata kuibiwa hapo unaweza ukaibiwa. Ndio tunakaa hapa muda wote, tukipata ishara, kama tukikosa hivyo hivyo tutaenda.
Nadhani yote hii imetokana na nini hasa leo?
Kucheleweshwa kuletwa kwa jezi, wenyewe wanajua walikokosea wapi, kwa sababu jezi itakiwa zifike muda tu, ila kutokana na changamoto zilizokuwa nje ya uwezo ndio hivi kama unavyoona hivi. Ila watu tuna shauku tupate jezi ili mradi kesho tuende uwanjani tumependeza, tushatinga uzi wetu kama hivyo yani.
Uzi wenyewe umeshaushuhudia lakini?
Ya, nimeuona tu mitandaoni na watu hapo wanapita pita wamevaa, nimeushuhudia.
Uko vipi?
Uko vizuri, uko vizuri. Yaani kwa uzi tu tumefunika, hatuna mpinzani.
Umefunika. Ukiulinganisha uzi wenu na mpinzani wenu kwa maana wananchi, vipi unauzipima vipi hizi jezi mbili?
Hawatupati hata robo. Yaani uzi kweli, yani una matilio mazuri. Yaani sio jezi tu, yani popote unaenda, popote unaweza ukaenda nayo. Ni jezi kweli kabisa yani.
Hauna makorokoro.
Huwezi kufanisha na yale magorofa yale madampo, si mitumbwi ile pale, huwezi kucheza kama ile pale, huwezi kufanisha nayo na ile kabisa.
Unategemea na mpenzi wako kamnunulia na vitu vingine upendeze naye?
Leo nimekuja kumchukulia na yeye pia. Yaani mwenyewe nitaka nyekundu, ile pale nyeupe nimchukulie mpenzi wangu, mradi kesho tukienda tu tumependeza wote. Lakini kwa changamoto hizi sijajua, ngoja tupambane tuangalie mpaka mwisho wa picha itakuwaje.
Jezi ziko tatu, kuna nyekundu, kuna nyeupe na kuna uzi wa blue. Katika hizo tatu, upi umeuelewa wewe?
Zaidi mimi nyekundu ya kwangu, mke wangu nitamchukulia blue. Ya.
Ile nyeupe utamwachia kwanza siku nyingine.
Nyeupe nitamchukulia hata ndugu yangu, sio mbaya, ila kwa leo nitachukua tu nyekundu na ya blue, ndo nimezipenda sana, nimezipitisha.
Kesho mnyama anashinda lakini
Tunashinda, hatuwezi kukaa kama wale. Yaani tushajifunza mwaka jana tulifanya makosa, ila kwa mwaka huu kesho lazima mtu akae. Sio ya.
lazima mtu akae. Wapinzani wenu jana walifeli wapi?
Walifeli wapi wachezaji wenyewe wa ovyo? Si mmeona wamepambwa tu na vyombo vya habari, mmeona wachezaji walichokifanya, wanakijua wao wenyewe. Ya.
Walipambwa kinazizikia hamna kitu pale.
Hakuna Aziz Ki, sio akina Joyce, sio akina nani, hamna chochote, hamna lolote yani. Ya.
Nyie mnashinda ngapi siku ya kesho? Ngapi kesho?
Nyingi tu 5, 6 kama kawaida, tufanye makosa. Yani ya.
Bwana, wewe nani ndugu yangu?
Ya, anaitwa Gasia Bakari.
Bwana, ndugu yangu Bakari anakuambia kesho ni 5. Kumbuka tusubirie siku ya kesho itakuwa vipi. Lakini tushaambiwa ni goli 5. Kumbuka hapa tuko maeneo ya Vunja Bei Sinza na watu wanakuja kuchukua jezi zao hapa, lakini ukiangalia utaratibu kidogo umekuwa ni mgumu kwa namna ambavyo watu wamekuwa ni wengi sana, lakini watu wanaendelea kusubiria namna gani ambavyo watakapata jezi zao, lakini ndio hivyo jezi zitaanza kugawiwa na ndio hivyo kila mtu anaweza kusubiria hapa ili tu aweze kupata jezi. Kumbuka hapa tuko maeneo ya Sinza Vunja Bei, watu wamekuja kusubiria kupata jezi za mnyama za msimu huu. Jezi tayari ishazinduliwa na watu tayari wameshaanza kutinga, lakini ndio hivyo watu ni wengi, ni wengi, ni wengi sana. Lakini kumbuka mpaka polisi amefika hapa ili kuweza kulinda usalama uweze kuimarishwa zaidi ili kuweza kutokea ambalo linaweza lisiwe la kufurahisha. Pembeni yangu hapa niko na shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Kiongozi, mambo vipi?
Safi, poa.
Uko safi?
Nashukuru Mungu.
Unasubiria jezi? Mpaka sasa hivi jezi ushaiona lakini hujaipata. Unadhani kwa nini?
Utaratibu tu.
Taratibu.
Mvunja bei kwa tukosea, inabidi tuombe radhi bwana. Utaratibu uliofanyika sio wao kwamba watu wengi, ila utaratibu pale ndio umefanyika makosa. Utaratibu wa kupanga foleni hamna, alafu kiangalia ni sehemu ndogo ndio ilifanyika makosa pale, lakini sio kwamba watu wengi sana kivile. Kwa idadi ya pisi ambayo nimesikia kwamba imekuja pisi 100,000, sio nyingi, sio nyingi, lakini sio kwamba watu wengi hatoshe, sema utaratibu ndio umekosekana makosa.
Unadhani ni kipi hasa kingefanyika hapa?
Utaratibu ulikuwa kwenye ngazi ya watu wasikae, angepanga foleni utaratibu. Kwa hiyo nilikuwa naona kabla watu wanapanda juu, lakini kushuka hamna sehemu ya kupitia. Lakini ukipanga utaratibu kutoa watu kwenye ngazi, watu wasikae kwenye ngazi, naitwa watu 10, anaingia kishatoka wale anaingiza wengine, angekuwa tayari watu wameshapungua, lakini muda unazidi kwenda, wasidi watu wanazidi kujaa. Kwa hiyo unaweza kukuta watu watakesha hapa mpaka kesho asubuhi, ujezi uruhusu usipate.
Jezi lakini umeiona?
Nimeona ni nzuri.
Ipi umeielewa kati ya nyekundu, nyeupe, ya blue?
Mimi jezi yote akishaandikwa Simba pale sioni mbaya yote. Ila nyekundu kwa ajili mimi rangi yangu napenda sana ni nyekundu.
Nyekundu imetulia. Wapinzani wenu jana bwana aliweza kupoteza kwa idadi ya magoli 2.
Tatizo ile timu rafiki yangu sikudanganya. Ile timu magazeti. Alafu magazeti, alafu ukiangalia timu imesajiliwa.
Kiushabiki. Kisikia kocha ambaye ataanza kuondoka kwa msimu ataanza kupunguza Nabi. Kwa Nabi.
Anaweza kaa Nabi? Nadhani kwa nini?
Kwa nini? Wachezaji mastaa wengi, majina makubwa, kila mtu anataka kucheza. Ukiangalia Yanga kipindi cha kwanza nimeangalia alicheza vizuri, lakini kipindi cha pili amekuja kuboronga ile aliingia kina Morrison, kina Siski, kina Joyce sijui nani. Lakini siku ya mwisho kila mtu anacheza anapojua yeye, sio kitimu. Umeona wale pale pasi alikuwa anacheza kitimu, anamwachia Yanga akae na mpira, akipata mpira yeye anaenda. Alikuwa anacheza kitimu, lakini Yanga kitimu alikuwa hachezi.
Hawapo kitimu.
Haipo kitimu.
Ubingwa unawezekana ukawa ni wenu msimu huu.
Nadhani ile ndoto ya Simba siku zote ni ubingwa. Lakini kwangu mimi binafsi kama mshabiki wa Simba natamani CAF.
Unatamani?
CAF.
Kwa nini CAF?
Ni kitu ambaye Simba amechukua ubingwa kabla sijazaliwa mimi nje. Kwenye ligi tumeshachukua sana. Tunatamani mbele, sio hapa.
Natamani mbele.
Hata leo tukikosa ubingwa hata miaka 10, lakini tuchukua CAF hata mara moja. Kwangu mimi naridhika.
Bwana, mapenzi ni kuchukua CAF. Ndio hivyo mashabiki wa Simba sasa hivi wanakowaza. Kiongozi unaitwa nani?
Naitwa Lazaro.
Lazaro. Bwana, shukrani sana kwa wakati wako.
Nashukuru.
Kumbuka hapa tuko maeneo ya Sinza kwenye duka la Vunja Bei. Watu ndio hivyo wanachukua jezi zao, lakini kidogo utaratibu umekuwa ni mgumu sana, baadhi ya mashabiki kujitokeza kuwa wengi, na ndio hivyo kila mmoja anahitaji kupata jezi yake hapa. Kumbuka tuko hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, endelea kubaki na sisi ili uweze kupata yale yote ambayo ataweza kujiri kutokea hapa.